Sema ibada inayofanyika, yaani kati ya ibada inayofanyika kanisani na ibada inayofanyika msikitini, ni ibada gani ambayo iliyokuwa sahihi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, mada iliyotangazwa ina anwani yenye kusema ni ipi ibada sahihi kati ya ibada yenye kufanyika katika makanisa, maana kwa Wakristo, na ibada inayofanyika katika misikiti, ikiwa ina maana kwa upande wa Uislamu, kwa sababu lengo na madhumuni ni kutaka watu wabaini ukweli, hatimaye Waislamu wajue ipi ibada sahihi. Kwa upande wa Wakristo huenda ikawa ushawishi wao wakaweza kutambua kwamba haki iko wapi. Kama itakuwa Waislamu tutakuwa nje ya haki. Bila kupoteza muda, nitaanza moja kwa moja na Qur'ani kwa sababu ndiyo mwongozo. Nitatoa mfano mmoja. Mwenyezi Mungu anasema katika sura 5 aya ya 6. Qur'ani sura 5 aya ya 6.
Qur'ani sura ya 5 aya 6 Surat Maida.
Naam.
Baada billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu, enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anasema na walioamini, enyi mlioamini.
mnaposimama ili mkasali,
Kwanza tunapewa sharti kabla ya kuifanya swala yenyewe, mnaposimama ili mkasali. Aha.
basi osheni nyuso zenu
Mungu anasema kwanza tuoshe nyuso,
na mikono yenu
mikono yetu mpaka vifunoni, endelea,
na mpake vichwa vyenu,
na tupake vichwa vyetu nini?
na osheni miguu yenu mpaka vikundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Aha. Tukiwa na janaba tuoge. Inatosha hapo. Hiyo haya akitaka atamalizia, pointi yangu iko hapa. Hiyo akimalizia, kama kuna vitu ataviongezea, nitairudia tena baadaye. Lengo langu kwanza, mantiki ya haya ni kwamba ilikuwa nahitaji kufahamu kwamba ili tuweze sisi kufanya ibada lazima ibada yenyewe iwe ya mwongozo, isije ikawa tunakurupuka hatimaye tukafanya ibada ambayo haina mwongozo katika vitabu. Sasa ni mfano tu ibada ya swala. Mwenyezi Mungu anasema tunapotaka kuswali lazima kwanza tutawadhe, tutie udhu. Sasa baadaye tutauliza wenzetu upande wao, je, wao wakifanya ibada inakuwaje? Wanatia udhu ama wanaenda hivyo hivyo kavukavu? Baadaye wenyewe wataweza kutufahamisha. Hili ni andiko la kwanza imetoa katika Qur'an. Lakini kwa kuonyesha kwamba sisi Waislamu tunao mwongozo sahihi, nitaweza kutoa aya nyingine. Mfano, nisomee Qur'ani katika sura ile 22 aya ya 77. 22:77.
22:77 katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndio. Ndio.
Inasema, enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, kwanza tusali, turukuu.
salini, rukuni na sujuduni,
Mungu anasema tusali, katika swala inapatikana rukuu na kusujudu. Aha.
na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu kufuzu.
Aha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema tusali, turukuu na tusujudu. Maana yake ili ipatikane swala lazima rukuu iwepo na sijida lazima iwepo. Sasa hili tutaliangalia kwa mfano kwa upande wa manabii waliotangulia, kwamba sisi tunapata mfumo wa manabii ambao Mungu aliwapa mwongozo ili kufanya ibada. Naomba nisomee katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 8.
Inasema hivi, Musa akafanya karaka,
Aha. Musa akafanya karaka,
akainamisha kichwa chake hata nchi,
akainamisha kichwa chake hata nchi,
akasujudu.
akasujudu. Kwa hiyo tunakuta hapa Musa amerukuu, maana yake ameinamisha kichwa chake kisha amesujudu. Huyo ni Musa. Lakini ili kuonyesha msisitizo kwamba watu wanapofanya ibada lazima sijida ipatikane, kwanza naomba nisomee kitabu cha Zaburi sura ya 99 aya ya 9.
Inasema, mtukuzeni Bwana Mungu wetu,
Naam. Kwanza maandiko ya Zaburi, maana yake Daudi naye kapewa mwongozo. Kwanza tumtukuze Bwana Mungu wetu. Aha.
sujuduni
Kwanza tusujudu
Ukabili mlima wako mtakatifu.
Kwa hiyo tunapokuwa tunasujudu kuna sehemu maalum tunaelekea. Kwa hiyo hiyo ni kibla. Kwa hiyo tunapokuwa tunasujudu tofauti na wenzetu, na ndio maana misikiti yetu imeelekea Maka katika kibla. Lakini wenzetu katika makanisa unakuta kanisa lingine limeangalia Tegeta, lingine limeangalia Mkuranga. Kwa hiyo hakuna uelekeo maalum, hakuna direction. Kwa hiyo cha msingi tu hapa ambacho watu wanatakiwa kufahamu, wajue ya kwamba ibada ambazo tunazifanya lazima ziwe zinakubaliana na maandiko. Namuuliza Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu kuna injili ya Nyerere nimekuja nayo. Nimekuja nayo makusudi kwa sababu hapo Wakristo hawaelewi kwamba mtu tu anaweza akakaa akawa ameshiba naye akaandika injili. Sasa nimekuja na injili ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naomba nisomee injili ya Julius Kambarage Nyerere sura ya 6 aya ya 12. Utunzi wa Luka. Mlikuwa hamna hiyo.
6:12.
Inasemaje?
Ikawa siku fulani
Ikawa siku fulani
alikwenda mlimani huko
alikwenda mlimani huko. Nyerere naye kaandika injili kwamba Yesu naye alikwenda mlimani huko, akafanyaje?
kucha akasali
Akasali usiku kucha.
akimwomba Jalali.
Jalali ni hawa. Yaani Nyerere anajua kwamba Yesu alikuwa anaswali na muomba Allah. Sasa shangaa hawa hawajui chochote, alafu wanamkataa hawa, wanasema na Mungu wao anaitwa Yesu. Nyerere anajua mpaka anakufa, anajua kwamba aliyekuwa Yesu anamuomba ni Allah Jalali. Walikuwa hawana hiyo. Hiyo mpya hiyo nimeizindua leo. Sasa baada ya kuona katika injili ya Nyerere, cha msingi tu watu ambao wanatakiwa wafahamu ni kwamba Wakristo kama Wakristo leo mtatuambia ibada zenu za kukaa katika mabenchi mmepata wapi? Baadaye tutamuuliza Yesu alipoingia katika hekalu alipokuta mabenchi alifanyaje? Baadaye tutamcheki. Kwanza msomaji 16:16 Rumi 16:16 kitabu cha Warumi.
Salimianeni kwa mabusu takatifu.
Maandiko yanasema salimianeni kwa mabusu. Naomba funua isome, msiongeze vitu.
Aya, inasema hivi, salimianeni kwa busu takatifu.
Na salimianeni kwa busu takatifu. Aha.
Makanisa yote ya Kristo ya wasalimu.
Yafanyeje? Kwa hiyo mmeambiwa Wakristo kwamba mnapotaka kusalimiana msalimiane kwa busu takatifu makanisani. Sasa mimi sijaelewa, kwa sababu sisi Waislamu tunapofanya ibada wanaume wanakuwa sehemu yao na wanawake wanakuwa sehemu yao. Mtatuambia kanisani, mnapoingia kanisani, je, wanawake wanakuwa sehemu yao na wanaume sehemu yao? Na kama itakuwa sio sehemu yao, ikitokea kwamba mke wako amekaa mbele na mchungaji wako yuko mbele, ikatokea kupigana mabusu, je, mke wako akipigwa busu na mchungaji utakubaliana naye ama utamkataa kwa mujibu wa andiko? Hiyo ni hoja ya msingi, kwa sababu 12:12 Zekaria, Biblia imekataa. Wanatakiwa watu wanapokuwa katika mahala wanaomboleza, iwe kwenye misiba, wanaume peke yao na wanawake peke yao. Baadaye mkidai haya ndani ya Qur'ani ya kutenganisha wanaume na wanawake nitatoa baadaye. Lakini yaani ukija ukibisha kwenye Qur'ani aya gani kuwatenganisha wanawake na wanaume, nitatoa baadaye. Soma.
Inasema 12:12, nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na
Aha, inasemaje? Nayo nchi itaomboleza kila jamaa. Aha, nini na nani? Wake zao peke yao.
peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao
Endelea. Aha, peke yao na wake zao peke yao.
peke yao.
Hakuna kuchanganyika. Hasi na chanya vikikutana lazima mlipuko ukutane hapo, lazima. Kwa hiyo wanawake na wanaume hawatakiwi kufanya ibada sehemu moja, kwamba umekaa hapa na Magdalena, hapa amekaa Joni, hapa amekaa Damiani, hapa amekaa Gasta, hapa amekaa Danieli. Inaonekana mnaenda tofauti na maandiko. Sasa mkija mtuambie ni aya gani ndani ya Biblia ama Yesu anasema mfanye ibada wanawake na wanaume mkae sehemu moja. Na ndio maana Umoja wa Mataifa pamoja na nchi mbalimbali duniani wanatambua Uislamu kwamba ndio una mwongozo sahihi. Hata ukienda hospitalini kuna hodi ya akina mama na hodi ya akina baba. Sasa Kikristo inabidi hata hodi ya wazazi wawe wanaume na Watu kwenda sawa kulingana na jinsia zao. Baada ya kusoma andiko hilo, nataka niangalie jambo moja. 13:5 kitabu cha Yohana. 13:5 Yohana.
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
Kisha Yesu akatoa maji katika bakuli,
akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu.
akaanza kuwatawaza wanafunzi wake miguu. Aha.
Hivyo iwaje kwa Simoni Petro,
Hivyo iwaje kwa Simoni Petro. Aha.
huyo akamwambia,
Petro akamwambia Bwana Yesu, wewe, akamwambiaje?
Bwana, wewe unitawaza miguu mimi?
Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Aha.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo. Aha. Endelea.
Petro akamwambia, wewe hutonitawaza miguu kamwe.
Akamwambiaje? Ndio.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami.
Aha. Aha. Kwa hiyo kwa makusudio ya andiko hili nimeitoa kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya Yesu, mwanafunzi Petro wakati Yesu anawafundisha kutawaza ili wasali, Petro akakataa. Yesu akamjibu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye kufanya ibada bila kutawaza hana shirika na Bwana Yesu. Jibu iko open kabisa, asiyetawaza hana shirika na Bwana Yesu. Sasa mna kazi wa Kristo ya kuja kutufahamisha aya gani yenye kuonyesha ibada mnazoifanya kanisani mmeamrishwa na Mungu kwa mujibu wa maandiko. Lakini kama Efeso 11:17 Wakorintho wa kwanza.
11:17 Wakorintho wa kwanza
Na inasemaje?
inasema hivi, 11:17 Wakorintho wa kwanza.
Na na
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
aha, kwa nini? Bali aha,
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ila iliyokubaliwa dhahiri kwenu.
aha, ndio, aha, ndio. Kwa hiyo Biblia inaonyesha, Paulo anasema mnapokusanyika pamoja na kanisa lazima kuwapo na uzushi. Paulo anajua kwamba Wakristo mna tabia ya kuzua uzushi uzushi tu katika makanisa. Endelea.
Naam. Basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Aha, aha, ndio, aha, aha, aha.
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Au
Au mnalidharau kanisa la Mungu?
kwa mujibu wa maandiko wa Kristo, Paulo anasema kwamba mnapokutanika kanisani kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Kwa hiyo walevi wote wanaingia kanisani. Yaani mlevi ameliwa kilalila, akitoka hapo na pombe yake anaingia kanisani. Hakuna mwongozo, lakini Mungu anatuambiaje ndani ya Qur'an 4:43, 4:43 Qur'an 4:43,
4:43 Surati Nisa.
4:43. Na
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
aha, 43 na 43.
4:43. Enyi mlioamini, msikaribie sala hali mmelewa.
Enyi mlioamini, Mungu anasema enyi mlioamini, msikaribie swala mkiwa mmelewa. Kwa hiyo Wakristo kama Wakristo, unapiga pombe kama kawaida kanisani, unaingia unapiga pombe. Sasa ili usionekane kwamba haya aliyozungumza ndani ya Qur'ani ni ya uongo, mkija Wakristo mtuambie, je, mnapoingia kanisani mnaruhusiwa kunywa pombe ama hamruhusiwi? Na kama mnaruhusiwa ni andiko gani? Na kama andiko lipo, je, mnakubaliana kwamba kwa mujibu wa maandiko ni kweli nyinyi mkiingia katika kanisa mnakuwa walevi? Baadaye mtatuambia. Lakini jambo la msingi, namsubiria mtoa mada atakayekuja, atakuja kwa staili gani? Kwanza mimi nimeonyesha ndani ya Qur'an, na jambo lingine la msingi, naomba nisomee Qur'an 62:2. Nenda 62:9 kabisa, kwamba ili ufanye ibada ya swala lazima adhana iwepo, na baadaye utaitoa ndani ya Biblia adhana inapatikana wapi? Soma hiyo kwanza, 62:9 Qur'an 9.
62:9.
Na
Bismillahir rahmanir rahim.
ndio, aha,
Inasema hivi: enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
enyi mlioamini, kukiaziniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
siku ya Ijumaa, nendeni upesi mkamtaje Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
aha, ndio,
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
aha, natosha. Sasa kwa mujibu Mujibu wa Qur'ani tumeambiwa kuna wito, sio kengele. 71 mithali, 71 mithali. Kengele wametoa wapi hapa? Muda umeisha eh? Alafu pia nimekuja na evidence ambayo niliahidi jana, ambayo Danieli alikataa kwamba Muhammad hajatahiriwa. Kwa hiyo nimekuja na evidence, naweza nikaprove baadaye inshallah. Salamu alaykum.
Mada ya leo Waislamu wameileta, wanasema wanataka wajue ipi ibada sahihi. Mimi nawapongeza kwa sababu ukikuta mtu anaanza kufika mahali anataka kujua ipi ibada sahihi, lazima ujue alionayo imemchosha, imemchosha, na anaanza sasa kutafuta ili ipi iliyo sahihi, kwa sababu angekuwa nayo ingekuwa inamtosheleza mpaka kuonana na Mungu wake. Swali hili la kwamba ipi ibada sahihi lisingekuwepo. Waislamu wanasali mara 17 kwa siku. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wanaitika amen. Imamu anasema samiullahu liman hamida, Allahu akbar, wanainama, Allahu akbar, wanainuka, Allahu akbar, wanaenda kurukuu. Wakitoka pale wanaitika hamna funguo, hamna. Lazima wachoke. Ibada lazima ikuchoshe. Kwa nini inakuchosha? Msomaji,
Naam, nipo.
Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Kwa nini wanasema Mungu ni roho,
Mungu ni roho, na wamwabudu wapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
na wale wanaomwabudu huyo Mungu wanapaswa kumwabudu huyo Mungu katika roho na kweli. Kwa nini rafiki zangu Waislamu leo wameleta msingi wa hoja hii kuuliza habari ya ibada? Maandiko yanasema Mungu ni roho, na ili ufanye ibada lazima umwabudu Mungu katika roho na kweli. Fungua Korani sura ya 3 aya 7. Mada hii nzuri sana. Mimi nawapongeza Waislamu sasa hivi viwango vimeongezeka, wanaanza kuuliza maswali ambayo yako very inquisitive. Mtu anajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini? Korani sura ya 3 aya 7
Sura ya 3 aya 7 inasema hivi: yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani, ndani yake zimo aya muhakam nyepesi kufahamika, ambazo ndio msingi asili wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabihati zinababaisha, kama habari za akhera, za peponi na motoni na mengineyo, ambayo imehusika na roho.
inasemaje?
Wale ambao ni mna upotofu wanafuata zile zinazobabaisha kwa kutaka kujua habari, kwa kutaka kujua, kutaka kuharibu watu na kwa kutaka kujua hakika yake vipi, na hakuna jua hakika yake vipi ila Mwenyezi Mungu. Na wale waliozama katika elimu husema tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu, na hawakumbuki isipokuwa wenye akili.
Qur'ani inasema yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani, ndani yake ziko aya muhakam nyepesi kufahamika, na ziko nyingine zinababaisha ambazo ni mtashabiha. Miongoni mwa zinazobabaisha ni moja inayohusiana na mambo ya roho. Tumesoma kwenye Yohana kwamba ili muabudu Mungu katika roho na kweli, lazima umwabudu katika roho. Kumbe masuala ya roho kwenye Uislamu yanababaisha. Utaipata wapi ibada ya kweli ya Mungu wakati Mungu aliye roho kwako unababaika? Qur'ani 17:85. Ndio maana nikasema hili swali zuri, hili ni la mtu anayejiuliza, na naamini mpaka kuja kumaliza mdahalo hapa, wewe rafiki yangu Muislamu hutakuwa kama ulivyokuwa mwaka jana, hutakuwa hivyo. Tusome.
Na wanakuuliza habari ya roho,
Huyu ni Muhammad anaulizwa na Wayahudi, wanamuuliza Muhammad habari za roho. Wewe unajiita Muhammad, hebu tueleze habari za roho ili maneno utakayotueleza tuyasikilize, tuweze kufanya ibada kama tufanye ibada ya kumwabudu huyo Mungu katika roho.
sema roho ni jambo lilohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu,
Soma Muhammad. Mimi Muhammad habari za roho sijui, jambo la roho ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Ndio. Ndio maana Waislamu, kwa sababu hamna elimu ya vitu vilivyohusika na roho, ndio maana hata ibada unayofanya inakuchosha. Wewe unafikiri tu ukitawadha vile ndio umeshamaliza. Tunasema Waislamu ni wa ibada ya nje, externalistics. Na ndio maana akifa Muislamu kwenye ibada wanamkamua mavi, hakuna anayehoji habari ya roho yake. Kwa nini? Ndio ibada zao. Kwa hiyo kwao kinyesi kina thamani kuliko roho ya yule marhumu aliyekufa. Ninatamani wale waliokuwa wamekufa wangepata injili hii kabla hawajakufa, huenda Mwenyezi Mungu angewaokoa, maana lengo lao ni kuwaongoza katika kweli. Kuna maswali yaliletwa hapa, akasoma kwenye Qur'ani sura ya 6 aya ya 5 kwamba enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, osheni vitanga vyenu na mikono. Yaani kwa maana kwamba Waislamu hawezi kutawadha, sawa. Alafu kisha tawadha, akatuuliza sisi, hivi nyinyi wa Kristo mnatawadha? Baadaye akaja akasoma yeye mwenyewe kwenye Yohana sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 5 mpaka wa 8, Yesu anawatawadha wanafunzi wake mpaka Petro anataka kukataa kutawadhwa na Yesu. Yesu anamwambia nisipokutawadha huna shirika nami. Je, pale walikuwa Waislamu wale? Wale walikuwa Waislamu? Sasa nauliza, je, kama wale walikuwa wanafanya hii, walikuwa wanatawadha, ninyi Wakristo mnatawadha? Ndiyo. Sikiliza sasa, naomba nitoe wito. Wewe pita kwenye kanisa lolote, siku utakayokuta ni siku ya ibada ya meza ya Bwana, utakuta watu wanatawadhana. Anakataa. Sasa unakataa kanisani, huendi uko Manzese hapa, alafu mimi ambaye ni Mkristo nakueleza wewe hutaki. Pole sana, pole sana. Akasoma Korani sura 22 aya 77 ambayo inawaambia salini. Kwa hiyo Muislamu anaenda msikitini anakwenda kusali. Sasa ni kama vile anamaanisha kwamba kabla ya Uislamu sala haikuwepo. Pole sana rafiki yangu na kijana wangu Mbogo. Msomaji, chukua Biblia hapo, fungua Mathayo sura ya 6, soma aya ya 9. Kumbuka Biblia ipo kwa miaka 2000 kabla ya Qur'ani kuwepo. Narudia, Biblia hii tunayosoma imeitangulia Qur'ani kwa miaka 2000.
Basi ninyi salini hivi:
Haya ni maneno ya Yesu, anawaambia basi ninyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo, sawa.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Hiyo ndio sala. Kwa hiyo wewe unaposema mnasali vipi, Yesu amesema salini hivi, akatangulia yeye alipotufundisha. Ndio maana na sisi makanisani tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Lakini utajua kwa nini wewe Muislamu unauliza hilo swali? Kwa sababu wewe kwako na ibada zako zisizo na roho umefundishwa kwamba Mungu sio baba. Si mnafundishana kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani unasema eti Mungu sio baba yako. Sasa kama Mungu sio baba yako, wewe unakuwa mtoto gani? Biblia inasema kama Mungu sio baba yako, wewe unakuwa mtoto wa haramu. Ndio maana duniani hapa kuna makundi mawili, kuna wana wa Mungu na viumbe vya Mungu. Wana wa Mungu ndio hao ambao Yesu amewaambia salini hivi. Wanaposema Baba yetu uliye mbinguni, wanamjua Mungu ni Mungu aliyeko mbinguni. Wale wote wasiosema Baba yetu uliye mbinguni wanabaki kuwa viumbe wa Mungu. Sasa viumbe wa Mungu kuna kenge, kuna mijusi, kuna nini, hao wote ni viumbe, sio wana. Kwa hiyo uliposema kwamba salini, neno salini limeanza kuwepo ndani ya Biblia kabla Korani haipo, kabla Uislamu haupo, wala kabla Muhammad hajazaliwa. Muhammad amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 570 baada ya Kristo, yani karne ya 6, karne ya 7 kaanzisha Uislamu. Swali, hayo Yesu alikuwa anaongea ni karne ya ngapi? Ni karne ya kwanza. Kwa hiyo karne ya
Thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ehe. Ndio.
Utaona wakiinama kwa kurukuu pamoja, wakitafuta radhi fadhila za Mwenyezi Mungu, alama zao zi katika nyuso zao kwa athari ya kusujudu.
Ehe. Sawa. Ehe. Alama zao ziko katika nyuso zao kwa taathira, yani athari ya kusujudu. Ni alama gani? Ni alama ya sijida. Iko hapa kama kitumbua kimeungua. Akasoma Zaburi 99 aya ya 9 inasema sujuduni. Yaani maana yake hivi, Qur'ani kila kitu ni cha kukopi. Cha kwenu kiko wapi? Sasa anasoma Zaburi 99 aya ya 9 inasema sujuduni. Sasa aliposema sujuduni, kwani hiyo aya iko kwenye Qur'ani au kwenye Biblia? Malizia ile Qur'ani sura ya 3 aya 106. Malizia.
Sura 3 aya 106
Fanya haraka nawe muda unaenda.
inasema hivi: katika siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi, ama hao ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi wataambiwa, je, mlikufuru baada ya imani yenu? Basi onjeni uchungu wa adhabu kwa kule kukanusha kwenu.
Qur'ani iko wazi inasema kuna siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Hao wenye nyuso nyeusi wataambiwa onjeni adhabu kwa kukanusha kwenu. Wamepata wapi nyuso nyeusi? Ni kwa kwenda kusujudu. Wao wakifikiri wako kwenye ibada ya Mungu, kumbe wameingia mkenge. Sio mimi, ni Qur'ani. Sio mimi, ni Qur'ani. Wewe ulikuwa unajivunia unasema sijida hii hapa, unajua Qur'ani inasema nini? Aya Yohana 9:35. Je, Wakristo tunasujudu? Na tunaposujudu tunamsujudia nani? Tupe habari.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, na alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana, akamsujudia.
Akasema naamini Bwana, akamsujudia. Ndivyo tunavyofanya hata Wakristo leo. Ndio maana nawakaribisha kanisani kwamba jamani, simuje muone. Maana unaweza kawa tu unaambiwa na kina Mbogo maneno ya mitaani, huendi kanisani. Wewe njoo kanisani, na uzuri sisi malango yetu yako wazi. Hatuna masheria sheria yenu ya nje hayo yasiyosaidia. Sasa akaenda akasoma kwenye Injili ya Nyerere, akasema Nyerere amesema kwamba akanukuu Luka 6:12 kwamba Yesu akamwomba Jalali. Sasa akasema hii Injili ya Nyerere Danieli ulikuwa huna wala jamani, anawadanganya Waislamu. Kilichofanyika, Nyerere amefanya summary ya kutoka kwenye kitabu cha Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume kama commentary. Mbogo yuko hapa anasema Injili ya Nyerere. Angalieni sasa. Je, ambaye hajawahi kusoma hiki kitabu? Pole sana. Lakini akaongea habari ya Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 17 kwamba ndani ya kanisa kuna faraka. Asema Mtume Paulo anasema nami nakubali. Mbona hata mimi nakubali? Msomaji, fungua Qur'ani sura ya 5 aya ya 14. Nani anayeleta faraka kanisani? Aya hiyo inasema hivi, ukiona Wakristo wamegombana, maana wao ni wana wa amani. Aya inasema hivi, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa. Kwa hivyo tukawaletea uadui na bughudha baina yao wenyewe kwa wenyewe mpaka siku ya Kiyama. Sasa soma ufafanuzi, nimekurahisishia, soma ufafanuzi.
Kuonyesha huo ugomvi mkubwa kabisa na kufarakishiana kuliko baina ya madhehebu ya Kinasara kama Roman Catholic, Protestanti, Orthodox na wengineo.
Roman Catholic, Protestant, Orthodox. Subiri, kumbe kwa Wakristo tunajua anayeleta ugomvi ndani ya kanisa ni shetani. Kumbe ni Allah huyu hapa kwenye Korani sura ya 5 aya ya 14. Tukifanya ibada ya Mungu wa roho na kweli, Allah anakuja yeye akiwa shetani, anakuja kutuvurugia ibada. Ndio maana tunafukuza toka katika jina la Yesu, anatuacha huru, tunaendelea na ibada. Asante.
Mwalimu wangu tayari muda tayari. Nashukuru, wapelekee maiki wale mashehe kule.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa hizi adhani Danieli, mimi nilikuwa nakuamini sana, lakini sasa hivi naona tayari ushachanganyikiwa. Sijui ni ile laana ya kumtukana Ibrahimu jana, Kupata inakuwaje? Kwa sababu umeacha kufundisha, unashambulia. Oh, sisi makanisani tumepata faraka kwa sababu Allah ndio alifarakanisha, Allah ni shetani. Maneno umeyapata wapi Danieli? Na bahati nzuri anarekodiwa maneno unayozungumza. Sasa nitaingia katika somo moja kwa moja, isipokuwa kuna mambo ya msingi ambayo nitayafundisha, sio kushambulia. Kijana tulipozungumzia swala la kutawadha, akasema tunakamua mavi, tumeona najisi kwetu ni ya thamani kuliko na roho ya mwanadamu. Alipozungumzia 1785 kwamba eti Muhammad hajui elimu ya roho, kwa hiyo haijui. Sasa utafundishaje? Maana yake ibada hizo mshazichoka. Haina maana kwamba ibada tumezichoka. Lengo letu Wakristo wajue ibada tunazozifanya misikitini na kanisani